Kumbuka kwamba Fadlu Davids alimtaja mchezaji kabla ya ligi kutamatika. Kwa hiyo nafikiri kwamba kama angekuwepo Hans Poppe, nafikiri hili deal ingekuwa limeshamalizika kitambo sana na Simba ingekuwa inatazama vitu vingine.
Kumekuwa na vuguvugu la usajili Simba na Yanga, na wachezaji wanagombewa. Unafahamu nini kuhusu Conte?
Moussa Balla Conte, nyota ya kikosi cha CS Sfaxien. Taarifa ambazo zimezagaa hivi sasa ni kwamba amemalizana na viongozi wa klabu ya Yanga, na ni taarifa ambazo zilikuwepo hata siku 4 zilizopita kwamba Yanga wameipiku Simba katika kumtafuta kiungo huyu mwenye miaka 21. Lakini ukitazama vizuri unaona kwamba ni kulingana na tetesi ambazo zinaandikwa ni kwamba Simba ndio ilikuwa timu ya kwanza kumfuata, na katika ripoti baada tu ya michezo miwili kati ya Simba na CS Sfaxien, kocha Simba Fadlu Davids alisema kwamba anamhitaji huyu kijana miaka 21 ilitosha kabisa, mechi mbili zikamtosha kumuona kwamba huyu anaweza akawa kiungo mzuri wa eneo la ulinzi la klabu ya Simba. Lakini licha ya Simba kuweka pesa na nini na nini, mvutano umetokea, lakini Yanga wamemchukua. Sasa tukirudi katika kwa Moussa Balla Conte ni kwamba wengi wanasema kwamba Simba wameshindwa kufikia ile dau ambalo Sfaxien walilihitaji kwa nyota huyo, lakini pia hamna taarifa ambazo zinasema kwamba labda Yanga wamemsajili kwa kiasi fulani ili kumtoa pale CS Sfaxien, lakini kuna baadhi tu wanajaribu kudukua dukua, wanasema ameahidiwa nyumba, ameahidiwa gari na vitu vingine, lakini hamna ule uhalisia kama ilivyo kawaida kwa soka letu la Tanzania kwamba kuna baadhi ya vitu tunaficha. Hata kama mchezaji mmemsajili kwa milioni 200 tunaficha. Umeona? Sasa inakuwa ni vigumu yani kupata data kamili za kwamba huyu mchezaji amesajiliwa kwa kiasi fulani, hizo hazipo. Na Simba tayari wameshaanza kutoa mkono wa kwaheri kwa baadhi ya wachezaji, na mashabiki wanachosubiri waone kama Simba wamemsajili au kweli ameenda katika klabu ya Yanga.
Miongoni mwa watu wanaotoa ripoti za sajili mbalimbali, wachambuzi ninyi mmejigawa. Kuna vyanzo vingine unamwona anayeposti anaposti za timu ile ile, timu ile ile, timu ile ile. Na hizi taarifa zimepostiwa na mwandishi mmoja wa Crown Media ambaye jina lake hatuwezi kumtaja kwa sababu za ki media house. Unaweza kuwaaminisha vipi wafuatiliaji wetu kwamba ni kweli Conte ka saini Yanga na sio Simba? Maana Simba nao bado wanajinasibu kwamba wamekwisha kumaliza naye.
Ukimsikiliza Ahmed Ally kila alichokisema jana kwamba yani kuna taarifa ambazo zinatolewa kwamba labda kuna mtu ofa imeletwa ama ofa imetumwa, lakini wao wakiangalia hawaoni chochote. Kuna kitu unaweza kujifunza pia kwamba huenda Simba walikuwa hawamtaki yule, alikuwa hajatuma ofa kwa yule mchezaji. Lakini ukisema kwamba mwandishi ni mmoja na anaandika zile taarifa, yes, anaweza kawa mwandishi mmoja. Kwa mfano kama watu wa Ulaya wanamwamini Fabrizio Romano kwa kila anachokiandika na ripoti, lakini pia hata tunao wengi hata hapa Afrika kuna kina Miki, lakini ukienda kwenye peji ya Miki ukuti hicho kitu, lakini ipo kwenye peji ya huyu mwandishi.
ya huyo mwandishi,
Maana yake mimi sifikiri kama ametoa kitu ambacho inaweza kawa sawa asilimia 50/50 kwamba ni kitu sahihi ama sio sahihi, lakini na uhakika kwamba kama kweli ameandika kwa ajili ya wapenda soka, naamini kwamba ni kitu ambacho ni sahihi kwa asilimia 100.
Okay. Wito gani sasa kwa Simba wenyewe, kwa maana ya kwamba uongozi unaweza ukawapa, kwa sababu naona wanahusishwa sana na kushindwa beto za kusajili wachezaji. Je, hayo mahusisho ya kwamba Simba wanafeli kuwapata wachezaji nyota, watani wao Yanga wanaenda kuwachukua, je, inawagharimu kiasi gani Simba katika jamii yao ya mashabiki wao?
Cha kwanza ni mashabiki wanakosa ile tunasema trust kwa viongozi wao kwamba kwa nini sisi tunachokihitaji viongozi hawatutimizii. Kuna kipindi kuna mtu mmoja shabiki wa Simba na siwezi kumtaja, Aliorodhesha majina ya wachezaji watatu ambao yeye anatamani wasajiliwe ndani ya Simba, akianza na Feisal, lakini akaja Jean Claude Grimgisha wa Al Hilal, lakini wa mwisho alikuwa ni Balla Conte. Umeona, huyu ni mmoja tu, wapo wengine wengi ambao walikuwa wanatamani kwamba huyu kijana aje atumikie Simba, na ukizingatia kwamba Simba msimu huu Fabrice Ngoma tayari ameshaondoka. Kwa hiyo kuna mtu ambaye wanamhitaji zaidi aje aweze kusimama kwenye eneo la ulinzi la Simba. Kwa hiyo cha kwanza mashabiki wanakosa ile imani kwa viongozi wao, lakini cha pili wanaamini kwamba bado wao wanakuwa wanyonge mbele kwenye bato za usajili mbele ya Yanga. Kwa hiyo wanaamini kwamba kila mchezaji ambao watamuona ni mzuri Yanga wanamchukua, na hilo kama linatokea hivyo, basi utakuja uamini kwamba mashabiki nani Simba mashabiki wa Simba wanaamini kwamba wakishasajiliwa wachezaji wazuri ambao walikuwa wanawahitaji, watakaobaki sasa sio wale kama wale ambao walikuwa wanahitaji. Kwa hiyo wanaamini kwamba wachezaji watakao kuja, kwa mfano baada ya huyu Balla Conte, basi watakuwa na kiwango cha kawaida tofauti na Balla Conte.
Oh, kwa kifupi sana na kwa majibu yako hayo, iwapo Simba watapotea kweli kumpata Balla Conte kama duru zinavyoeleza za kimichezo, ni dhahiri kwamba Simba wanamiss sana Hans Poppe marehemu.
Umenikumbusha, kuna mtu aliandika asubuhi kwamba roho ile roho ya kibabe alionayo ama roho ngumu alionayo Engineer Hersi ndio ile roho ya Hans Poppe. Sasa mashabiki wa Simba wanatamani sana wangekuwa na mtu ambaye ni katili katika kutimiza matakwa ya timu, sio matakwa yake binafsi, matakwa ya timu. Basi Simba pengine huyu Balla Conte dili lake lingekuwa ishakamilika kabla hata ya ligi kutamatika. Kumbuka kwamba Fadlu Davids alimtaja mchezaji kabla ya ligi kutamatika. Kwa hiyo nafikiri kwamba kama angekuwepo Hans Poppe, nafikiri hili dili lingekuwa limeshamalizika kitambo sana na Simba ingekuwa inatazama vitu vingine.
Kama ni kweli, inakuwaje Yanga wanakuwa wanang'amua mawindo ya Simba kwamba Simba sasa hivi wanamtaka mchezaji huyu, wao wanakwenda? Ni udhaifu gani Simba wanao labda kwenye usajili? Unaweza kujua, hauko ndani ya Simba, lakini kwa sababu mpira na duru za michezo tunazo sisi wanahabari, ni udhaifu gani na weakness gani ya kulink information mpaka Simba wanaweza kumscout mtu lakini hatimaye wanamkosa na anakwenda Jangwani?
Kuna kitu kimoja, mimi kwa mfano mimi nataka kusajili wewe, maana yake nawasiliana na timu yako kwanza. Timu ikishasema huyu yupo kwenye yes tunamuuza, na kuja kuzungumza tena na wewe, tukubaliane kwamba ni 1 2 3. Sasa katika kuzungumza hayo pengine kuna zile tunasema ni fitina. Kuna mtu anaweza akatoa taarifa kwamba Simba wamesema na msajili Balla Conte, na hii timu nyingine tena ikapeleka ofa. Umeona? Kwa hiyo akishaona kwamba mbona wewe unachelewa, yule tuliongea naye mwanzo anachelewa, basi hawa tunawaachia, fanyeni mtakalofanya. Lakini pia kingine, tupo kwenye ulimwengu wa teknolojia. Kila kitu kipo wazi. Unaweza ukaficha siku 2 3, lakini siku ya 4 ukajulikana tu kwamba timu fulani iliwasilisha ombi la kumtaka mchezaji fulani. Kwa hiyo nafikiri kwamba kulinki kwa information kwamba Simba wanamtaka Balla Conte sio hata jambo la kushtukiza, kwa sababu tunashuhudia tu wengi, na sio Simba sio timu ya kwanza. Kuna wachezaji ambao hata Ulaya kule kuna wachezaji Arsenal waliwachukua, wamefikisha airport, Chelsea wakapita nao. Hivyo vitu vya kawaida tu, lakini kuna watu wanamwandama mchezaji mpaka siku ya mwisho. Ile siku ya mwisho sekunde zimebaki chache, unashtukia amesajiliwa upande mwingine. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida kwenye mpira.
La mwisho kuhusu Feisal, anaenda Simba, anabaki Azam, anaenda Yanga? Kwa taarifa zako ulizonazo.
Kwa taarifa zangu nilizonazo ni kwamba Feisal hakuna dili lolote la kutoka nje ambalo lipo limepelekwa Azam.
Swali ni moja, Feisal anaenda Simba, anaenda Azam, anabaki Azam au anakwenda Yanga?
Lakini sawa, nakuelewa kwa namna mkataba wake ulivyo.
Kama hujui ambie watu wako.
Ngoja, kwa namna mkataba wake ulivyo, licha kwamba tunafichwa, lakini ni 20% tu naziona kwenda Simba.
Okay, zingine kwenda Yanga sio?
Zingine zote na zingine 40% naziona za kwenda Yanga.
Okay.
Zilizobaki anamalizia mkataba Azam.
Kule Azam ni nazo ni 40.
Nawapa 60% Azam.
Zimezidi sasa.
Si huku 20 20. Na, okay.
Huko masaa 40.
Yanga limempa asilimia 40 ya kumchukua Feisal kwa sababu ya mkataba.
Simba 20, zilizobaki ni 40.
Simba 20, zimebaki 40 za Azam.